Imetukutanisha na watu wengi sana. Michezo ndio burudani ambayo tunaipenda kwa hivi sasa. Naitwa Ernest Singano, karibu sana tuzungumze michezo. Nipo na wakili msomi, miongoni mwa mashabiki ambao wamefanya vizuri sana 2025. 2026 upoje kwa upande wake? Ndio interview yangu ya kwanza kabisa nafanya na yeye. Pengine yapo mambo mengi sana ya kudiskasi. Yanga bila kumtambulisha Tchakei ajitambulisha mwenyewe bandarini, lakini Damaro Camara safarini kuelekea Zanzibar. Lakini kwa upande wa Musa Balla Conte kinyonge sana kusafiri kuelekea na Yanga katika Mapinduzi Cup, lakini ni kama hataki kwenda Singida kwa mkopo. Karibu sana tuzungumze na wakili. Lakini Clatous Chota Chama, je, wapo tayari kumpokea Steve Barker kibarua chake cha kwanza kabisa hii leo? Wanatamani kumuona kivipi mashabiki wa Simba? Karibu sana tuzungumze naye wakili msomi. Mtu hatari.
Niambie mzee.
Shwari?
Ah, shwari.
Uko vizuri?
Ah, bwana niko poa mzee.
2026 mzee wangu.
2026 tarehe 3 Jumamosi ya kwanza kabisa katika mwaka.
Kama utani tu siku ndo zinakatika.
Ah, tayari. Yaani ukiona leo ni tarehe 3, basi hatuna muda mrefu tunashangilia tena mwaka mwingine. Kwa hiyo tujiandae tu. Hakuna kilichobadilika zaidi ya nafikiri ni zile namba tu.
Bwana, tuanzie na hili. Leo nilikuwa bandarini pale kwa namna ambavyo Young Africans wanasafiri kuelekea Zanzibar kwenye michuano ya of course ni Mapinduzi Cup, lakini Marouf Tchakei ajitambulisha mwenyewe, ameonekana kwenye msafara wa Young Africans. Hii sajili unaizungumziaje?
Amejitambulisha mwenyewe baada ya kuonekana.
Ameonekana akiondoka na Young Africans.
Nadhani kwanza wameangalia impact ya utambulisho. Sio kitu kipya. Yaani ukimwongelea huyu mchezaji ni watu ni sawasawa na demu wako uliomzoea. Kwa hiyo kaja sawa, hakuja sawa, umempata sawa, hujampata sawa. Washikaji hawawezi kukushangaa kwamba una kazi mpya. Hii kazi imezoeleka, inawezekana tu kwamba umeingia, umechota, yani sawa sawa tu wale madada poa. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza kwamba asubiri utambulisho. Nani atamshangaa? Alafu mchezaji yenyewe kutoka Singida. Yaani Yanga na Singida, nani atamshangaa? Kwa hiyo hakuna jipya, lazima ajitambulishe, lazima ajiwahi. Na sio kujitambulisha, huo ni mpango mkakati wa Yanga wenyewe, wameamua kujiwahi kabla ya kuchekwa, kwa sababu hizo stories zilikuwepo. Na ndio maana saizi kuna kiki nyingi sana za kuzimazima haya mastori. Unanipata eh? Kwa hiyo tunafahamu kwamba nyuma ya pazia kuna nini. Story ni nyingi, mambo ni mengi. Kwa hiyo wanatumia nguvu nyingi kufifisha hizi habari za kina Balla Conte, za kina Marouf Tchakei na wengineo. Kwa hiyo tunayajua hayo.
Vipi Yanga amelamba dume
kwa kumsajili
Marouf Tchakei?
Namba zinasemaje?
Mechi 10 No goal no assist.
Kwenye huu msimu. Sasa dume gani unalozungumzia hapo?
Si mchezaji wake, performance yake. Ama wameenda kusajili mchezaji akiwa amesha drop.
Yule ishakuwa jogoo mzee, anataga tu. Hakuna maajabu. Mimi ndo nakwambia. Kama anapotoka hana namba zote, wewe unamsajili kwa kigezo gani? Mchezaji anaangaliwa kwamba namba zake. Kama kweli unahitaji wewe kuboresha kikosi. Saizi umeona Simba wanahusishwa na Clatous Chota Chama. Japokuwa ni tetesi, lakini namba za Chama unazionaje?
Ni nzuri.
Sasa unaenda kumsajili mchezaji kwenye kikosi chake amefeli. Kwanza hapati namba ya moja kwa moja. Pili hajafunga wala hajaassist. Sasa nini ambacho wewe kinasababisha uende kumsajili?
Amechukua nafasi ya Mo Doumbia hapa baada ya kuonekana AI imefeli, wakaamua mtafute sasa Tchakei kutoka Singida, wampeleke Doumbia kule Singida, wamepishana pishana. Kwa hiyo AI kwa sasa atakuwa ni Marouf Tchakei.
Unajua Doumbia wakati anakuja kuna mchambuzi mmoja huyu ambaye nafikiri saizi azungumzi kwa sababu mwezi wa kwanza huu ashalipiwa kodi ya mwaka mzima. Kwa hiyo wakati anakuja alituambia balaa jipya limekuja mjini.
Balaa jipya.
Balla Conte wakati anashuka akatuambia moja sajili ambazo hazijawahi kufanywa Tanzania. Umeelewa?
Sahihi.
Lakini kuna yule akwa tukaambiwa ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kukimbiza, muda ana uwezo wa kusubiri kwendana na kasi ya wenzake, kila kitu yeye anakiweza. Hii ni habari mpya ya mjini ambayo haijawahi kutokea. Na iona Yanga ikienda kufanya makubwa, na iona yani alisifia mpaka amesahau kama ana wazazi pia wanahitaji kusifiwa. Sijui unaelewa. Lakini angalia kinachoenda kutokea. Yani Ni vitu vya aibu, ni vitu, lakini kwa sababu ni maslahi mbele, hawezi kuzungumza, hawezi kukaa hata siku moja kwenye kipaza chake cha kazini kwake azungumzie huu usajili ambao aliuzungumza na kuwaaminisha Watanzania wengi. Kwa hiyo hata huyu Marouf Tchakei hana maajabu, hana namba, hana uwezo wowote, ni kuwaziba midomo, ni kuwafunga funga, kwa sababu saa hizi ukisema kwamba ukavunje mikataba ya wachezaji, ukatafute wachezaji ambao wana impact, kwanza huwezi kuwapata kwa dirisha dogo. Unanipata eh? Huwezi kuwapata kwa sababu kila timu ina mahitaji na mchezaji wake muhimu. La pili, mfuko hauruhusu uvunje mikataba ukaongeze tena gharama zingine. Hilo jambo ni gumu sana kwa kipindi kama hiki, haswa wametoka kutumia hela ndefu na ule mcheche tulowatia mpaka wanaenda kumsajili Conte. Sisi kama tunapanda dau, tuna bip, tunaachia line, kwa hiyo ni vitu ambavyo wenyewe wamejisababishia, saa hizi wanajuta.
Na nasikia mwamba kagoma kwenda kwa mkopo, anataka wamvunjie mkataba na nimemwona leo bandarini kinyonge sana.
Ya mchezaji anayejielewa lazima awe hivyo. Kama Musa Bala Conte atakuwa anajielewa, hawezi kuvunjiwa mkataba kiasala, kwa sababu hii ndio wanakwenda kumharibia ugali moja kwa moja. Yaani akikubali tu kwenda kwa mkopo, kali ya Musa Bala Conte imeishia hapo. Sijui unanielewa? Singida ni timu ndogo. Singida haiwezi kukutangaza kinamna yoyote. Umeelewa eh? Kwa hiyo ina washabiki wale. Unajua utofauti wa alipokuwa anacheza Bala Conte na utofauti wa Singida. Bala Conte alikuwa anacheza kwenye ligi kwanza kubwa kuliko ligi ya Tanzania, lakini naweza nikasema ni karibu ya Ulaya. Umeelewa eh? Unapozungumzia Tunis, ni nyepesi sana mataifa yaliyoendelea kimpira kukuona na kukuondoa katika eneo hilo. Unapozungumzia ligi yao, inawezekana hawana utamaduni kama wa kwetu. Yaani ule utamaduni kwamba Simba Yanga anapokwenda popote pale ni mwenyeji. Umenipata eh? Kwa hiyo hata wale Sfaxien walikuwa wana mashabiki wao wa kutosha tu, tofauti na Singida. Kwanza ni timu yenye utambulisho inayotambulika Afrika, ishafanya makubwa Afrika pamoja na kwenye nchi yake. Kwa hiyo ni tofauti kabisa na Singida. Kwa hiyo kama mchezaji anajitambua, hawezi kukubali kutolewa na mkopo. Alafu anaenda wapi? Huo mkopo unamtoa anaenda wapi? Unajua unaposikia kwamba Wydad wamemwachia Suleiman Mwalimu kwenda Simba kwa mkopo, Wydad na Simba wanashabihiana kwenye madaraja.
Kwenye lengi.
Umeelewa? Kwa hiyo wanaamini kabisa Suleiman Mwalimu akiwa Simba ana uwezo wa kujiuza, ana uwezo wa kujiuza kutokana na status ya klabu aliyokwenda. Je, wewe unamchukua mchezaji unampeleka Singida, Singida ina status gani?
Sawa, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, taarifa zinaeleza huenda akarudi unyamani kupishana na Jean Charles Ahoua. Kwako ni sahihi Chama kurejea Msimbazi?
Kuhusu kurejea inaweza ikawa sahihi, inaweza ikawa sio sahihi, lakini yote inategemea na matakwa ya mwalimu pamoja na uongozi. Kwa sababu tusidanganyane, haya masuala ya usajili kufanya mwalimu duniani kote watu wanapepesaga tu. Haya hayapo kwa 100%. Mwalimu anapendekeza nafasi, viongozi wa klabu wanakwenda kumfuata mchezaji wanayeona anafanana kwenye hiyo nafasi. Lakini usiniambie kwamba mwalimu ndio asajili. Mwalimu anaondoka muda wote. Haya, kila mwalimu anayekuja asajili inakuwaje? Kwa hiyo kama Clatous Chota Chama anahitajika ndani ya Simba na atasajiliwa, mimi imani yangu ni kwamba viongozi wamejiridhisha bado ana kitu. Na namba hazidanganyi. Ligi anayocheza ndio hii, sawa. Singida mpaka kufikia makundi ya kombe la shirikisho ni mchango wa Clatous Chota Chama.
Of course, mchango wake.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo si mchezaji wa kubahatisha, kwa sababu tumemuona kwenye ligi mchango wake, lakini tumemuona kwenye mashindano ya kimataifa mchango wake. Kama watajiridhisha wakimsajili, si tunampokea.
Unasema ni kama anaenda kuharibu karia yake, pengine anaweza akafanya vibaya na mkaanza kumsema. Kwa hiyo alivyoondoka ameacha legacy kubwa na hapaswi kurejea Msimbazi.
Kwa yale ambayo ameyafanya, kwamba kama unataka kumrudisha Chama vipi wakina Kagere, wakina Kahata, wakina Bwalya na wengine warudishe basi. Hizi ni comment.
No. Yaani tunazungumzia ni performance. Tunaweza tukaangalia kwenye hilo eneo. Hebu muangalie Kagere anacheza wapi saizi? Muangalie Kahata anacheza wapi saizi? Muangalie Emmanuel Okwi anacheza wapi saizi? Lakini sasa ukija ukimchukua Francis Kahata, ukimchukua Meddie Kagere, ukimchukua Emmanuel Okwi, kwanza namba 1 legend Emmanuel Arnold Okwi kwa mafolena, utakuja utamkuta Kagere, utakuja utamkuta Kahata. Hawa watu tutawaalika, tutaendelea kuwaalika Simba Day zote wakiwa na nafasi na waje, tutawapokea kwa sababu wameondoka vizuri ndani ya klabu. Sijui unanielewa hapo. Lakini sasa rudi katika aina ya uondokaji wa Clatous Chama. Hapa ndio unaweza ukaona kuna dosari. Kama atarudi tutampokea, anaweza akasawazisha majambo yake na akarudi kwenye status ya kusema kwamba huyu ni legendary wa Simba. Sijui unanielewa.
Sahi.
Kwa hiyo Clatous Chota Chama huwezi kumfananisha na Emmanuel Arnold Okwi. Ameacha alama ndani ya Simba, lakini alama aliyoiacha imefutika kwa muda mfupi kutokana na yeye aina ya uondokaji wake. Alitanguliza tamaa mbele.
Tanguliza tamaa.
Sijui umenipata? Alitanguliza tamaa mbele. Alikuwa na maongezi asili. Ana kashfa tofauti tofauti. Sasa kama viongozi watajilizisha, mimi ni nani nipinge? Aje, akija tutampokea. Mimi ujue mimi yani kipaumbele changu ni logo ya Simba. Ndio kipaumbele changu. Yoyote atakayeondoka, yoyote atakayekuja, ili mradi ni mfanyakazi wa Simba, mimi nitamuunga mkono. Umenipata? Kwa wakati huu ambapo ataitumikia Simba, sitomwangalia, iwe kiongozi, iwe mchezaji, iwe kocha, iwe nani, mimi nitamwangalia kwa muda huu ambapo anatumika ndani ya Simba na kile atakachokiacha wakati anaondoka ndani ya Simba.
Sawa, tumalizie na hili. Mechi yake ya kwanza kabisa Steve Barker ni leo dhidi ya Mwembe Makumbi pale New Amani Zanzibar, mechi ya Mapinduzi Cup. Pengine furaha yenu lakini pia matamanio ni kumuona Barker akiwa na kinoa kikosi cha Simba hatimaye ndio leo.
Nafikiri ni muda sahihi, ni wakati sahihi wa kwenda kwenye mazoezi ambayo yataturahisishia kupata kikosi ambacho kinaenda kujiandaa na mechi ya kimataifa, manake tukitoka break inachofuata kituo ni Tunisia.
Of course.
Umeelewa? Kwa hiyo Barker atakuwa na muda mzuri wa kuangalia wachezaji wake, wa kujilizisha, wa kuwapa mazoezi baada ya mazoezi ya uwanjani wenyewe kwa wenyewe. Sasa tunaenda kucheza mechi. Mazoezi sio mechi. Kwa hiyo tunaenda kucheza mechi za kiushindani ambazo zinaenda kutupa faida ya Steve Barker kuangalia wachezaji wake, lakini pia wachezaji kujiweka fit kuelekea hiyo mechi. Mimi nafikiri mechi ya leo itakuwa mechi nzuri, tutakuwa na muda mzuri wa kuangalia wachezaji wetu. Baada ya hapo tuje sasa tuseme kwamba kikosi kimerejea mazoezini na mwalimu amekiona na anakitendea haki. Kuna wachezaji walikuwa hawapati nafasi, huu ni muda wao wa kuonyesha. Mfano ukiliongelea eneo la golikipa,
Of course, Hussein Abel.
Hussein Abel kama ataenda kuonyesha hii ni nafasi yake. Kwa kama alikuwa anabweteka mazoezini, sasa hapo ni uzembe wake. Lakini haya mashindano hakuna mtu mwingine atacheza zaidi ya yeye, labda na golikipa na kutoka Simba B.
B, of course.
Umeelewa? Kwa hiyo ni nafasi yake, lakini ukiwaongelea wakina Ladack Chasambi, ni nafasi zao, wakina Semfuko ni nafasi zao, wakatuonyeshe kwa nini wanavaa jezi ya Simba, kwa nini wamesajiliwa Simba, ikiwezekana wajitoe na kikombe wakichukue.
Yupo mpinzani wako kule Young Africans.
Sio swala. Mimi ndio maana naiongelea Simba. Kuwa mpinzani wangu sio swala.
Yupo.
Yaani hao wajue nini maana ya kuvaa jezi ya Simba. Umenielewa? Haijalishi kama umesajiliwa Simba, tunaamini kwamba wewe ni mchezaji mkubwa, ukaonyeshe mkubwa wako bila kujali nani yupo kwenye yale mashindano.
Bwana wakili, natumai tutapata nafasi nzuri mara baada ya mechi ya leo kutamatika. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante kwa kumalizia. Ni muhimu sana Watanzania kwa siku ya kesho tukajitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yetu ya taifa.
Of course, kesho dimbani.
Tuhanikize, tushinikize kwamba mpaka Morocco anaondoka mashindanoni bila kujali wenyeji wake, bila kujali ukubwa wake. Sisi ni Watanzania, mwenye dua lake, mwenye imani yake, mwenye nini, aombe na kupiga goti na kusali usiku na mchana ili timu ya taifa ya Tanzania ikapate matokeo ya kuipeleka robo fainali. Tunaamini tuna wachezaji wakubwa, tuna wachezaji wazuri. Kwa hivyo ni kazi yetu kama tunavyoona kwenye vilabu vyetu ambavyo tunajitoa. Twendeni tukaliunge mkono taifa, twendeni tukaiunge mkono timu ya taifa. Vile ambavyo wachezaji wanapita mitandaoni wanaona Tanzania, Watanzania wamehamasika. Sawa? Mimi nina imani kabisa watajitoa kwa nguvu na jasho kwenda kuipambania nembo ya taifa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.